Ladies, ladies, tunawapenda sana na ile maisha tumekaa, unajua mwanaume amekaliwa hali ngumu sana na maisha, such that the business world is not very friendly for him. So nakuomba aje, kama wewe ni mwanamke na Mungu amekujalia na nguvu ya kukua, wewe ndio uko na favors za customer. Wacha kuona mwanaume wako akiwa mjinga. Ni our economic setup, social life setup. Ile kitu iko msupport. Nikwambie kitu kwanza, wanawake wa jamii yetu, mimi nimekuwa nikiona babangu isipokuwa ni jioni achukue mkwaju aende akafugafuge ng'ombe hapo jioni. Babangu mimi sikumuona tafadhali akichuna kahawa. Kahawa ilikuwa ya mama na watoto wake. Mimi sikuona babangu akiwa amekelea kikapu ati anaenda kuchuna majani chai. Hiyo ni kazi ya wamama, lakini pesa kwa mzee. Sasa ile kitu mimi nimekuja kukushauri wewe, ufanye pesa, mzee akuja afanye mahesabu kwa hiyo biashara, mlipata ngapi? Hata kama utamuuliza, sikumuuliza ile ya kumsukuma kwa ukuta. Na ukiona hata mzee maybe amekula kanyama pale kwa mtaa, ama akikuja jioni ananuka mzee, wewe wacha kumsumbua, mpatie amani. Na ukitaka kujua, enda kwa Animal Kingdom uone simba ya kike ndio inatafuta nini? Chakula. Na simba ya kike akashikwa na tabia mbaya, akakuja na watoto wengine ama akatiwa mimba na simba ya kiume ya kwingine, hao watoto lazima wauliwe. So ile kitu ladies, tafadhali endeni msome mambo na Animal Kingdom, muone hata wanyama ni wamama wanafanya kazi, wazee ikiwa kazi yao ni kuenjoy. So ukiona tukienjoy mali yetu, wewe mama, na wewe ndio unafanyaga kazi, ujue hivyo ndivyo Mungu aliumba.